Project Azorian ulikuwa mpango wa siri wa shirika la ujasusi la Marekani CIA ulioendeshwa mnamo miaka 1970 kwa lengo la kuopoa manowari ya Kisovieti iliyozama. Manowari hiyo ilijulikana kama K-129 kutoka chini ya bahari ya Pacific. Manowari hiyo ambayo ilikuwa na uwezo wa kubeba silaha za nyuklia ilizama mnamo Machi mwaka 1968 ikiwa umbali wa zaidi ya kilomita 2500 kutoka pwani ya Hawaii. Kupitia juhudi kubwa za kiteknolojia na ufundi, CIA ilifanikiwa kupata baadhi ya vipande vya manowari hiyo, ikiwemo nyaraka muhimu zinazohusiana na teknolojia ya nyuklia ya Umoja wa Kisoviet. K-129 au K-129 ilikuwa manowari ya Kisoviet aina ya Golf 2 iliyojengwa katika miaka 1960, ikiwa na uwezo wa kubeba makombora matatu ya nyuklia aina ya R-21. K-129 ilikuwa sehemu ya jeshi la wanamaji la Kisovieti wakati wa kilele cha vita baridi. Mnamo Machi 8 mwaka 1968, K-129 ilipoteza mawasiliano na kituo chake cha udhibiti. Baada ya juhudi za kuitafuta kushindikana, Umoja wa Kisovieti ulitangaza kuwa manowari hiyo ilizama pamoja na wafanyakazi wake wote 98. Marekani kwa kutumia mtandao wake wa vifaa vya kugundua sauti chini ya maji, iligundua mahali manowari hiyo ilipozama. Hii ilitoa fursa kwa CIA kupanga operesheni kabambe tena ya siri ya kuiopoa manowari hiyo, ili kupata teknolojia ya kijeshi na nyaraka za siri. Mpango huo wa siri ndio huo ambao unaitwa Project Azorian. Project Azorian ulianza rasmi mnamo mwaka 1970 chini ya usimamizi wa CIA. Changamoto kuu ilikuwa jinsi ya kuopoa manowari kutoka kina cha zaidi ya mita 4900. Na ili kufanikisha hili, Marekani ilibuni mpango wa kipekee wa uhandisi na teknolojia. CIA kwa kushirikiana na mfanyabiashara tajiri wa Marekani Howard Hughes ilijenga meli maalumu iitwayo Hughes Glomar Explorer. Rasmi meli hiyo ilitangazwa kuwa imejengwa kwa ajili ya kuchimba madini ya baharini, lakini kwa siri kubwa. Ilikusudiwa kuopoa manowari hiyo. Meli hii ilikuwa na vifaa maalumu vya kunyakua na kuopoa vipande vikubwa kutoka kina kirefu cha bahari. Mnamo mwaka 1974 Hughes Glomar Explorer ilifika kwenye eneo ambapo K-129 ilizama. Kwa kutumia vifaa vya hali ya juu, meli hiyo ilishusha kifaa kikubwa cha kunyakua, yani capture vehicle, hadi kwenye sakafu ya bahari. Hata hivyo, operesheni hii ilikumbwa na changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa utulivu wa baharini na matatizo ya kiufundi. Kwa mfano, wakati wa kuiopoa manowari hiyo, sehemu ya kifaa cha kunyakulia ilivunjika na kusababisha sehemu kubwa ya manowari hiyo kurudi baharini tena. Hata hivyo, sehemu zilizofanikiwa kupatikana zilijumuisha baadhi ya nyaraka za siri, vifaa vya kielektroniki na miili ya mabaharia wa Kisoviet. Licha ya changamoto zilizoikumba operesheni hii, Project Azorian ilitajwa kuwa kuipatia mafanikio makubwa CIA. Kupitia mabaki ya K-129. Marekani ilifahamu kuhusu teknolojia ya nyuklia na mawasiliano ya kijeshi ya Umoja wa Kisoviet. Hata hivyo, operesheni hiyo haikufanikisha kuopoa makombora yote ya nyuklia. Zaidi ya hayo, projekti hii iliweka msingi wa maendeleo ya teknolojia za kisasa za utafutaji na uokozi chini ya bahari. Meli ya Hughes Glomar Explorer ilijulikana kama moja ya miundombinu ya kipekee zaidi kwa kujengwa kwa kazi maalumu. Operation hii haikuweza kufichwa milele hata hivyo mnamo mwaka 1975.
Magazeti kadhaa ya Marekani likiwemo The New York Times yalifichua habari kuhusu projekti hii. Umoja wa Kisoviet ulionyesha kukasirishwa sana kwa kile walichokiona kama ukiukwaji wa mamlaka yao ya baharini. Aidha, suala la kimaadili lilijitokeza kuhusu uamuzi wa kutumia rasilimali nyingi za kitaifa kwa operesheni ya siri wakati ambapo masuala mengine ya ndani pia yalihitaji kipaumbele. Mwisho, Project Azorian ni mfano wa jinsi mashindano ya kiufundi na kijeshi ya vita baridi yalivyokuwa na athari kubwa katika historia ya ujasusi na maendeleo ya teknolojia. Operesheni hii inaendelea kuwa moja ya kazi za siri zenye changamoto zaidi kuwahi kufanywa na CIA, ikionyesha umahiri wake wa kupanga na utekelezaji wa operesheni ngumu na katika mazingira magumu zaidi. Hadi leo baadhi ya matukio ya Project Azorian bado yanafichwa kwa siri kubwa, ikifanya kuwa moja ya operesheni za kijasusi zinazovutia zaidi katika historia ya dunia. Mimi naitwa Ananias Edgar.